Ngoma inaanza, pana huyu dada fulani hivi mmoja tomboy muhuni kinyama. Huyu dada tomboy basi akaa anajitia anamzingua kweli huyu mshikaji. Huyu mshikaji anashangaa huyu dada tomboy anakuja anamzuia tu ile anakuja anamsimamia mbele yake. Basi huyu mshikaji akawa anashangaa tu. Mshikaji hataki noma, jina lake anaitwa Ziggy na huyu dada tomboy jina lake anaitwa Rukia. Huwezi kuamini Rukia akawa anamzingua kinoma huyu mshikaji Ziggy. Mara ghafla tomboy Rukia kipindi anamzingua zingua huyu mshikaji, basi huwezi kuamini ile akawa anajikuta wanagusana gusana. Baadaye tomboy Rukia akajikuta akampenda kweli mshikaji dereva Ziggy. Tomboy yeye alikuwa anajifanya muhuni, lakini baada ya kukutana na huyu mwamba Ziggy, basi unaambiwa tomboy Rukia akajikuta anamuelewa kinoma huyu muhuni Ziggy. Na huyu mshikaji Ziggy, mshikaji ni dereva wa daradara. Basi leo mshikaji akajikuta akampakia dada mmoja hivi wa kishua kinyama, na mara ghafla huyu dada wa kishua akawa anajikuta anamgea pesa za kutosha huyu mwamba Ziggy. Manake huyu dada wa kishua anajikuta akamuelewa kinoma huyu mwamba Ziggy, na ile anakuja kumgea pesa tu, na huyu dada tomboy akawa anaona. Kilichotokea ilikuwa sio mchezo, unaambiwa. Cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza, pana huyu mshikaji ni dereva wa daladala, jina lake anaitwa Ziggy. Huwezi kuamini Ziggy leo akiwa kwenye mitikasi yake ya kazi akaa anajikuta anamgombania kinoma huyu abiria. Basi Ziggy akaa anamgombania kinoma huyu abiria, anataka kwenda kumpakia kwenye daladala yake, na huyu mshikaji mwingine akaa anamng'ang'ania kinoma huyu abiria. Mara ghafla akaa anakuja udada mmoja hivi tomboy, dada fulani hivi muhuni kinyama, unaambiwa dada kapinda hadi sio poa, yani dada kapagawa vibaya, unaambiwa. Huyu dada yani bonge moja la tomboy, jina lake anaitwa Rukia. Huwezi kuamini Rukia akaa anakuja kumsaidia mshikaji Ziggy, manake udada Rukia ni kondakta wa huyu mwamba Ziggy. Basi huwezi kuamini Rukia akaa anakuja kumsaidia dereva wake Ziggy kwamba unajua huyu abiria ni abiria wetu. Huwezi kuamini kweli udada abiria akawa anapanda kwenye gari ya huyu dereva Ziggy pamoja na udada kondakta Rukia, dada fulani hivi tomboy ikapinda kinyama. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi mshikaji Ziggy baada ya kazi akaa anapitia hapa kwa udada mmoja hivi anauza kiepe. Ziggy akaa anaagiza chipsi. Mara ghafla huwezi kuamini kondakta udada Rukia akaa anakuja kwa Ziggy kwamba Ziggy unamtongoza huyo dada eh? Ziggy unamtaka huyo dada si ndio? Kumbe udada tomboy dada huaga anamuonea wivu kinoma huyu dereva wake Ziggy. Yaani udada Rukia huaga anampenda kinoma dereva wake. Yaani tomboy Rukia alikuwa anamuonea wivu mshikaji Ziggy anavyoagiza chips haya mazingira. Basi unaambiwa Rukia akawa anamuonea wivu kinoma, akawa anajua labda anamtongoza huyu dada. Kumbe mshikaji Ziggy, mshikaji alikuwa anaagiza chips tu. Huwezi kuamini dada tomboy Rukia akawa anamzingua kinoma mshikaji Ziggy kwamba Ziggy wewe ulikuwa unafanyaje na ule dada? Huwezi kuamini dada ile anamzingua anakuja kujipitisha mbele kwa mshikaji, na ile tomboy akawa anakuja kujikuta anajigusisha kwa mwamba Ziggy, na ile baada ya kujigusisha tomboy akawa anakuja kujikuta anagusa vitu fulani hivi unyama kibao, na tomboy anakuja kujikuta anamuelewa kinoma huyu mwamba dereva. Unaambiwa huwezi kuamini tomboy Rukia wakawa wanaendelea kuzinguana na huyu mshikaji dereva Ziggy mpaka baadaye wakawa wanakuja kujikuta wanaingia nyumbani kwa huyu dereva Ziggy. Ile tomboy anaendelea kuzingua tu. Mara ghafla tomboy akawa anakuja kujikuta anapagawa kinoma na huyu dereva Ziggy. Basi unaambiwa leo tomboy aliliwa kinyama, unaambiwa. Na siku ambayo inafuata tomboy Rukia yeye hataki tena kuendelea na utomboy, manake akamkubali kinoma mshikaji Ziggy ile wamelala pamoja. Huwezi kuamini kuna mshikaji dereva mwingine akaa anakuja kwamba Ziggy jana ulinibebea abiria wangu na mlishirikiana na huyo dada tomboy. Huwezi kuamini mshikaji anakuja hapa nje anapiga makelele kinoma, lakini Ziggy yeye kalala tu kule ndani na tomboy. Unaambiwa huyu mwamba anakuja analeta vurugu kinoma hapa nje, anamwambia Ziggy, Ziggy jana ulinibebea abiria wangu, Ziggy toka nje nikuoneshe. Huwezi kuamini baadaye Ziggy akaa anatoka nje anamzingua kinoma huyu mwamba kwamba unakuja kunipigia makelele tu hapa, embu ondoka. Basi Ziggy akaa anamtimua huyu mshikaji. Ziggy baada ya kuzama ndani, huwezi kuamini udada tomboy Rukia baada ya kulala na Ziggy, tomboy anakuja kumwambia Ziggy, yani Ziggy mimi nimekuelewa kinoma, namba unioe. Ha? Ile Ziggy akawa anashangaa tu. Tomboy anasema kamuelewa kinoma mwamba Ziggy mpaka yuko tayari kabisa kuolewa.
Manake Tomboy kadata kinoma na vitu ambavyo kapewa na Ziggy unaambiwa. Baadaye hapa nyumbani akaa anakuja huyu mwamba. Huyu mwamba alikuwa ni rafiki yake kinoma na Ziggy. Basi huwezi kuamini akaa anasema anamtaka Ziggy. Na baadaye kweli huyu mwamba akaa anakuja kuzungumza na Ziggy, manake huyu mwamba katokea kijijini. Basi anasema amekuja kwa huyu rafiki yake Ziggy, manake mshikaji anaomba kazi ya ukondakta, si anajua kabisa Ziggy ni dereva. Mwamba akawa anamuomba kinoma kazi Ziggy, kwamba Ziggy, mimi nawe tumetoka sehemu moja, mwanangu, naomba niwe kondakta wako, manake sasa hivi ulikuwa unafanya kazi na udada Tomboy. Kwa hiyo Ziggy, nakuomba ufanye kazi na mimi, mimi naomba niwe kondakta wako. Basi huwezi kuamini kweli Ziggy akaa anamkubalia huyu mshikaji, na ile wakawa wanagonga vinywaji pamoja, wanafurahia tu, manake hao wawili walikuwa ni marafiki kitambo tangu enzi hizo hapo kijijini. Masaa akaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini baadaye Ziggy akaa anakuja kurejea nyumbani. Ile Ziggy amekamata zawadi anakuja kumletea huyu dada Tomboy Rukia. Manake huyu dada Tomboy Rukia baada ya kulala na Ziggy, basi unaambiwa Tomboy kapagawa kinoma na Ziggy, anasema yuko tayari kabisa kuolewa na Ziggy. Dada Tomboy hataki tena kuendelea na utomboy, unaambiwa. Dada akapewa vitu fulani hivi noma kabisa. Huwezi kuamini Tomboy Rukia pamoja na Wimwamba Ziggy na wakawa wanafurahia tu. Siku ambayo inafuata dada Tomboy Rukia akaa anamuuliza Ziggy, kwa hiyo Ziggy utanioa? Manake Ziggy mimi nimekukubali kinoma, Ziggy mimi nataka unioe, Ziggy mimi sitaki tena kuendelea na utomboy, manake Ziggy mimi nimepagawa kinoma na wewe. Lakini Ziggy huwezi kuamini mshikaji akawa hatoi jibu. Dada Tomboy akawa mkali kinoma kwa Ziggy, unaambiwa. Yaani dada Tomboy ile wakawa wanazinguana kinoma na Ziggy. Tomboy anamwambia Ziggy, oya oya familia, mimi nakwambia utanioa. Yaani Ziggy mimi nakwambia utanioa, manake Ziggy mimi nimekuelewa kinoma. Yaani Ziggy hamna kitu utanambia mpaka unioe. Yaani usiponioa Ziggy nitakuzingua hadi sio poa. Oya, yaani Ziggy lazima unioe. Basi dada Tomboy wakawa wanazinguana kinoma na Ziggy, yeye anachotaka ni kuolewa, unaambiwa. Manake dada Tomboy kapagawa kinoma na mwamba. Huwezi kuamini upande wa pili panao mwamba jirani, ile akaa anasikiliza tu dada Tomboy ambavyo anamzingua kinoma Ziggy. Na baadaye dada Tomboy baada ya kumzingua Ziggy akaa anakuja kwa huyu mwamba, wewe ulikuwa unasikiliza nini? Manake dada Tomboy Rukia ni mtata kinyama, lakini dada na utata wake anakuja kujikuta kampenda Ziggy mpaka aelewi. Huwezi kuamini siku zikaendelea kusonga mbele, na mshikaji Ziggy dereva yeye akaa anaendelea kuendesha daladala kama kawaida, akiwa na mshikaji wake kutokea kijijini. Sasa hivi mshikaji ndio kondakta wake, na yule dada Tomboy anakaa nyumbani kwa Ziggy. Dada Tomboy sasa hivi hataki tena kuwa kondakta. Dada anasema anataka kuwa mama wa kawaida, mama wa nyumbani, anataka kuolewa na Ziggy. Huwezi kuamini Ziggy akiwa anaendesha daladala anasema yule dada Tomboy Rukia mimi simuelewi kabisa, eti kaniganda kinoma, anasema mimi ni muoe, mimi simuelewi kabisa yule Tomboy, eti anasema kanielewa kinoma, anasema ni muoe, la sivyo ni Kigoma cha moto nitaona. Ile Ziggy dereva kaa anaendelea kupiga stori na huyu kondakta wake. Masaa akaendelea kusonga mbele, na huyu dada Tomboy huwezi kuamini leo akaa anakuja kuzungumza na huyu mama kwamba unajua mama, mimi najikuta namuelewa kinoma yule dereva Ziggy, mimi nataka nioe. Lakini mama akaa anamwambia huyu Tomboy, lakini kulingana na hizi tabia zako Ziggy atakuoa kweli? Ila huyu dada Tomboy yeye akaa anasema ya kwamba kamuelewa Ziggy kinoma mpaka haelewi, yani yeye anachotaka ni kuhakikisha kwamba anaolewa na Ziggy. Huwezi kuamini kwa upande wa pili mwamba Ziggy yeye anaendelea kufosi tu, anaendelea kuendesha daladala. Huwezi kuamini leo alikuwa amepanda udada mmoja hivi, lakini huyu dada mwisho wa safari anasema hana pesa. Ha? Huwezi kuamini dada anakuja kusema hana pesa kabisa. Huwezi kuamini Ziggy pamoja na kondakta wake wakawa wanamzingua kinoma huyu dada. Lakini huyu dada akawa anasema nipelekeni nyumbani. Nyumbani mimi nina pesa. Manake hapa simu yangu imezima kabisa, sina keshi. Ila nyumbani mimi nina pesa. Mimi kishanipeleka nyumbani nitawagea pesa yenu. Kweli huwezi kuamini Ziggy pamoja na kondakta wakawa wanampakia huyu dada mpaka nyumbani, wanakuja kumleta. Ili wanamsubiria tu hapa nje kwenye geti dada atoke na pesa. Manake huyu dada akaingia kwenye moja kati ya mjengo mmoja hivi wakishua kinoma, unaambiwa. Ile dereva Ziggy pamoja na kondakta wake wamekaa hapa nje wanasubiria tu dada atoke na pesa. Baadaye huwezi kuamini huyu dada wa kishua kana toka mjengoni. Huyu dada wa kishua anasema hapa ndani pia keshi hana, manake baba yake na huyu dada wa kishua hapa ndani hayupo, na bibi alikuwa anategemea atabeba pesa kwa baba yake. Manake huyu dada wa kishua ye pesa yake yote ipo kwenye simu na simu yake ndio imepasuka imekufa. Basi unaambiwa dereva Ziggy pamoja na kondakta wake wakawa wanamzingua kinoma huyu dada, ile wanamzingua huyu dada wa kishua hadi sio poa. Unaambiwa kwamba washikaji wenyewe wanachotaka ni pesa. Huyu dada anazingua kinoma, washikaji wanataka pesa, lakini huyu dada wa kishua akawa anasema hamna shida, basi we dereva, naomba namba yako, nipe namba yako, simu yangu ikishapona mimi nitakupigia simu afu nitakutumia pesa yako. Huwezi kuamini dereva Ziggy akaa anazingua kinoma, na baadaye mshikaji dereva Ziggy ile akaa anampa namba huyu dada, lakini dereva na hasira kinoma, unaambiwa kwamba mimi ninachotaka ni pesa yangu simu yako ikishapona. Na baadaye dereva akaa anampa namba huyu dada wa kishua.
Na huyu dada wa kishua jina lake anaitwa Alma. Huwezi kuamini masaa yakaendelea kusonga mbele. Huyu dada Tomboy Rukia hapa ndani akaa anashangaa mpaka sasa hivi dereva Zigi hajarudi. Dada Tomboy akaa anakamata simu anampigia Zigi yuko wapi? Zigi akaa anasema leo hajakamilisha hesabu na ndio maana hajarudi nyumbani, manake Zigi ana mawazo kinoma. Kumbe Zigi siku ambayo inafuata yuko na mshikaji wake kondakta wanagonga tu mvinyo pande hizi. Zigi kuna namna yeye hamuelewi kabisa ule dada Tomboy Rukia, na udada Tomboy Rukia ndio tayari kabisa ameshamia nyumbani kwa Zigi unaambiwa. Huwezi kuamini leo Zigi baada ya kasi basi yuko pande hizi na mshikaji wake kondakta, ile wanaendelea kugonga bia tu unaambiwa. Mara ghafla mshikaji Zigi akaa anashangaa simu inaita, alafu namba ngeni. Ile kupokea kumbe ni ule dada wa kishua Alma, na huyu dada wa kishua Alma akaa anamwelekeza mshikaji Zigi kwamba tayari nimesharekebisha simu yangu, simu yangu imeshapona, kwa hiyo nimekupigia simu nataka nikupe pesa yako, manake siku zile sikukulipa nauli yako. Huwezi kuamini kweli mshikaji akaa anamwelekeza dada aje mitaa hii, na baadaye kweli dada Alma wa kishua akawa anakuja mitaa hii. Huwezi kuamini dada Alma wa kishua baada ya kuja akaa anakamata ibasha ya pesa, anasema amekuja kumgea mshikaji pesa yake, lakini dada wa kishua Alma huwezi kuamini alikuwa anadaiwa nauli 500 tu, ila huyu dada anakuja kumlipa pesa udereva, anakuja kumgea bahasha zima unaambiwa. Basi mshikaji dereva Zigi ile akaa anashangaa tu, manake kapewa takriban kama laki nzima, na huyu dada Alma wa kishua akaa anasema ndio, manake nimekucheleweshea pesa yako, kwa hiyo hiyo nyingine ni kama liba unaambiwa. Basi dada akampa mshikaji kama laki, wakati dada alikuwa anadaiwa 500 tu ya nauli, ila dada akampa mshikaji kama laki unaambiwa, kwa sababu kamcheleweshea pesa yake udereva Zigi. Ha? Basi mshikaji Zigi dereva ile akaa anashangaa tu unaambiwa, pamoja na kondakta wake, ile wakawa wanafurahia kinoma na ile wanashangaa tu unaambiwa. Basi wakawa wanamsindikiza udada Alma, dada anakuja kuingia kwenye hii gari. Ah, kumbe udada Alma alikuwa na bonge moja la gari ya kifahari. Udada siku zile alipanda daladala kwa bahati mbaya tu. Kupanda daladala sio vitu vyake, manake dada ana bonge moja ya gari ya kifahari. Basi washikaji wakawa wanashangaa tu, ha, kumbe udada ndio akishua namna hii. Huwezi kuamini kondakta pamoja na dereva Zigi ile wakawa wanashangaa tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi baadaye mshikaji dereva Zigi akawa anakuja kurejea nyumbani kwa Tomboy Rukia, na Rukia ndio kamganda kinoma mshikaji dereva Zigi unaambiwa. Basi mshikaji Zigi leo alikuwa amenunua vizawadi zawadi, anakuja kumgea huyu Tomboy Rukia, na ile baadaye wakawa wanagonga msosi wanapiga mastoli tu. Huwezi kuamini Tomboy Rukia akawa anamwambia Zigi, Zigi hebu nibadilishe niwe mwanamke wa kawaida, manake sasa hivi mimi sitaki tena kuendelea kuwa na muonekano huu, mimi nataka kuolewa kabisa na wewe. Lakini mshikaji Zigi akawa anasema ngoja ngoja kwanza, sasa hivi mambo hayajakaa sawa. Huwezi kuamini ya wawili wakawa wanaendelea kuishi pamoja. Siku ambayo inafuata mshikaji Zigi dereva yeye akawa anaendelea kupiga mitikasi yake ya kuendesha daladala kama kawaida. Mara ghafla akawa anashangaa huyu dada Alma anakuja tena, na huyu dada anasema amekuja kumsalimia huyu mshikaji dereva na amekuja kumletea zawadi. Huwezi kuamini dada wa kishua Alma akawa anatoa ibasha, bahasha ina pesa kama zote unaambiwa, anakuja kumgea mshikaji dereva zawadi. Ha? Mshikaji dereva ile akawa anashangaa tu, oya oya wanangu familia, mbona sielewi au hili sali nini? Manake udada wa kishua Alma kamletea mshikaji dereva wa daladala pesa kama zote unaambiwa. Basi dereva wa daladala ile akawa anashangaa tu, haelewi mshikaji. Huwezi kuamini baadaye mshikaji Zigi dereva akawa anakuja kumsimulia kondakta wake kwamba unajua mwanangu familia, mimi sielewi, yule dada wa kishua mwanangu kaja tena kanipa bahasha ya pesa kama 200,000 hivi. Yaani yule dada wa kishua mimi simuelewi ujue. Yaani sasa hivi ananibariki mazawadi tu fresh, mimi naishi naye atajua yeye. Na baadaye huwezi kuamini udada wa kishua Alma kana anampigia simu Zigi na ile wanapiga stori kinoma. Yaani huyu dada wa kishua anasema anafurahia kinoma kupiga stori na mshikaji Zigi. Basi huwezi kuamini ile wakawa wanapiga stori kwenye simu ile wana vibe tu. Na huyu dada wa kishua huwezi kuamini akaa anamwambia mshikaji Zigi baada ya kazi baadaye wakutane. Na huko kwa bibia Tomboy akaa anashangaa mbona sasa hivi Zigi hajarejea nyumbani. Dada Tomboy akamuelewa kinoma Zigi, na dada anasema sasa hivi anataka kuacha kabisa utomboy, manake dada Tomboy kapagawa kinyama na Zigi. Lakini pana mama hivi mmoja mbea akaa anamwambia udada Tomboy kwamba anasikia mme wako Zigi ana ukaribu na moja kati ya bibia mwingine, na ndio maana sasa hivi hapa arudi kwako. Basi kweli yuko upande wa pili, huwezi kuamini mwamba Zigi amekuja kupanda kwenye gari ya kishua kwa udada Alma, ile wanaendelea kupiga mastori tu, wana vibe ile mbaya unaambiwa. Huwezi kuamini udada wa kishua akaa anasema anahitaji kufanya biashara. Basi akaa anamuuliza mshikaji ni wazo gani ambalo analo, na mshikaji dereva Zigi akawa anasema dada kama akinunua magari ya abiria itakuwa unyama, manake mshikaji Zigi yeye ni dereva na ana uzoefu wa muda mwingi, kwa hiyo anajua biashara ya magari ya abiria. Huwezi kuamini baada ya kupiga mastori baadaye, basi mwamba Zigi akaa anakuja kurejea kwa udada Tomboy Rukia. Lakini baada ya kurejea kwa Rukia, mshikaji leo karejea majira ya usiku kinoma, na ile akawa hana time kabisa.
Kabisa na udada Tomboy Rukia. Na Rukia ameshapewa taarifa kwamba sasa hivi mshikaji Ziggy ana ukaribu na moja kati ya dada mmoja hivi wakishua kinoma. Basi kweli siku ambayo inafuata huwezi kuamini Ziggy anaendelea kutengeneza ukaribu na huyu dada wa kishua, na huyu Tomboy akaa anakuja anapeleleza. Huwezi kuamini kweli akawa anaona kwamba mshikaji Ziggy ambaye anamkubali kinoma, kumbe Ziggy ametengeneza ukaribu na dada mmoja hivi wa kishua. Huyu dada Tomboy akaa anaona okay poa, fresh wenetu. Baadaye baada ya udada wa kishua kuondoka kuzungumza na Ziggy, huwezi kuamini dada wa kishua akaa anakuja kwa Ziggy. Oya, unaambiwa dada Tomboy akaa anamzingua kinoma Ziggy kwamba Ziggy, nitakupelekea viganja, oya tutazinguana, ukiniletea huni mimi mwenyewe muhuni vile vile. Yani udada Tomboy anajitia muhuni mbele ya Ziggy, unaambiwa hadi sio poa. Yani mimi nakupenda afu unazungumza na wasichana wengine, oya Ziggy tutazinguana hadi sio poa. Lakini huwezi kuamini baadaye mshikaji Ziggy akaa anakuja kumtuliza udada Tomboy kwamba ule dada wa kishua, yule dada mimi ni rafiki yangu tu, hamna chochote kile ambacho kinaendelea. Basi baadaye mshikaji Ziggy akaa anakuja kurejea pa nyumbani na udada Tomboy Rukia wanalala. Lakini majira ya usiku huwezi kuamini dada wa kishua Alma akaa anampigia simu Ziggy kwamba Ziggy, nikiwa naendesha gari hapa barabarani nimepita kwenye moja kati ya barabara, kuna wahuni wamenizunguka, Ziggy naomba uje unisaidie. Huwezi kuamini Ziggy akaa anaamka na mwacha utomboy hapa nyumbani Rukia, na Ziggy anakuja kumsaidia Alma. Huwezi kuamini Ziggy akawa na wabonda wale wahuni, na baadaye kaja kumsaidia Alma mpaka hapa nyumbani Ushuani. Na ile Alma anamshukuru tu huyu mshikaji Ziggy kwamba Ziggy aisee pole, yani umewapiga wale wahuni alafu ulikuwa mmoja tu, yani umewapiga wale wahuni mpaka umenisaidia Ziggy. Dada wa kishua Alma, dada akaa anamshukuru kinoma kwelikweli Ziggy. Bibi wa kishua Alma anavyomshukuru Ziggy, dada akaa anataka kumpelekea kisi. Huwezi kuamini mshikaji Ziggy ile akaa anakataa. Ile mshikaji Ziggy dereva akaa anasema hapana, wewe dada ni wa kishua, afu na wewe ni mlaini mno, mimi muhuni mgumu wa mtaani huko, kwa hiyo huwezi kuwa na mtu kama mimi, hebu tafuta mtu wa level yako, mimi na wewe hatuendani kabisa, mimi choka mbaya. Na baadaye mshikaji Ziggy akaa anakuja kurejea magetoni kwa udada Tomboy Rukia. Ile Rukia analalamika tu kinoma, unaambiwa. Anamuuliza mshikaji Ziggy alikuwa ametoka usiku alienda wapi? Kumbe mshikaji yeye alikuwa ameenda kumsaidia ule dada, na mshikaji hata hajafanya chochote kile kibaya, yeye alienda tu kumsaidia ule dada Alma. Ila unaambiwa udada Tomboy hapa ndani ile akaa anapiga makelele, anafoka kinyama, unaambiwa. Lakini mshikaji Ziggy anasema hata hakuwa kufanya kitu kibaya, lakini huwezi kuamini dada Tomboy ile akaa anamvuruga kinoma mshikaji Ziggy kwamba Ziggy, utaona Ziggy unajitia jeuli, ngoja nitaenda kumvuruga huyo dada Alma mpaka hautaamini. Siku ambayo inafuata dada Tomboy Rukia akaa anafunga safari anakuja kwa dada wa kishua Alma. Huwezi kuamini Tomboy akaa anamzingua kinoma Alma kwamba Alma, kaa mbali na mume wangu Ziggy, yani Alma wa kishua, ole wako nikuone na mume wangu. Huwezi kuamini dada Ziggy akaa anamzingua kinoma udada wa kishua. Lakini baadaye mshikaji Ziggy akaa anakuja kumsaidia huyu dada Alma, akaa anamtuliza Rukia kwamba Rukia, embu mwache udada wa kishua, udada mimi sina naye mahusiano kabisa. Mshikaji Ziggy akaa anakuja kuamlia ugomvi, na baadaye Ziggy akaa anakuja kurejea nyumbani na udada Rukia. Unaambiwa Rukia anafoka kinoma. Rukia anasema sasa hivi Ziggy, wewe unijali mimi utakuwa unampenda ule dada Alma. Lakini Ziggy akaa anasema hapana, yule Alma ni rafiki yake tu. Unaambiwa huyu dada Rukia hapa ndani akawa anafoka kinoma, ile anapiga makelele tu. Anasema sasa Ziggy, wewe umetengeneza ukaribu na Alma na mimi Rukia nitakuonesha sasa Ziggy. Na huku upande wa pili kwa bibi wa kishua Alma, wewe kuamini kuna huyu mshikaji. Huyu mshikaji waga anakuja anamnyanyasa kinoma udada wa kishua Alma. Huyu mshikaji anasema ya kwamba anamdai pesa huyu dada Alma. Huwezi kuamini huyu mshikaji akaa anamnyanyasa kweli udada Alma. Huyu mshikaji yani anamzingua kweli udada watu Alma. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Ziggy, Ziggy akaa anaendelea kupiga mitikasi yake ya kuendesha daladala kama kawaida, na siku zikaendelea kusonga mbele. Na huku upande wa pili kwa bibi Rukia akaa anakuja kutengeneza ukaribu na Wimwamba na anakuja kumpa namba kwamba unitafute, manake mtu ambaye anampenda Ziggy yeye ametengeneza ukaribu na Alma, na sasa mimi nakupa namba, wewe nitafute ili tumkomoe Ziggy. Na Ziggy ile akaa anaangalia tu, huyu dada Tomboy anamgia namba moja kati ya mchisi ili kumkomoa Ziggy, akiamini Ziggy ana mahusiano na ule dada Alma. Kumbe sio kweli. Huwezi kuamini siku zikaendelea kusonga mbele. Na hapa nyumbani kwa udada wa kishua, baba yake na udada wa kishua Alma akaa anakuja kurejea. Basi binti ile akaa anamshukuru tu baba kwamba baba, bora umerudi, yani baba nilikuwa nimekumisi kweli kweli. Huwezi kuamini baba akaa anasema atamlipia kila kitu ambacho mtoto wake Alma alikuwa anasumbuliwa nacho. Basi ile baba pamoja na Alma mtoto wake wakawa wanakumbatiana tu. Huku upande wa pili kwa mshikaji Ziggy anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mpenzi wake udada Tomboy Rukia. Lakini dada Rukia, huwezi kuamini mshikaji anaingia, dada Rukia ile anatoka tu. Manake Rukia anaamini Ziggy ana mahusiano na ule dada Alma, kwa hiyo Rukia naye anatoka ili kumkomoa mshikaji Ziggy. Ile dada Rukia Tomboy anatoka tu na anasema hata usiniulize ninakoelekea, manake wewe umetengeneza ukaribu na Alma na mimi hebu niache. Huwezi kuamini mshikaji Ziggy ile akawa mpole tu na Rukia ile akawa anatoka. Na huku upande wa pili kwa bibi akishua Alma akawa anazungumza na baba kwamba baba, hivi kwani baba huwezi kununua magari ya abiria?
Manake kuna mtu mimi namjua, yeye ni mzoefu wa magari ya biashara, magari ya kusafirisha abiria. Baba ukinunua magari, kuna mtu mmoja hivi anaitwa Zigi, yeye ni mzoefu kweli wa biashara za magari ya abiria. Baba, yani huyu mtu ataweza kutengeneza faida kubwa sana kama ukamnunulia magari. Lakini baba yake na udada wa Kishua Alma akaa anasema nitafikiria. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Zigi, Zigi pamoja na udada Rukia hapa ndani, huwezi kuamini sasa hivi ni mikausho mikali. Yani hakuna mtu mwenye shobo na mwenzie. Zigi hataki shobo kabisa na udada Rukia. Manake Rukia ile siku ya jana alikuwa anajitia anatoka sijui anaenda wapi. Basi ile mshikaji Zigi kakasirika, hataki shobo kabisa na udada Rukia unaambiwa. Na baadaye Zigi akaa anafunga safari, anakuja kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na udada Alma, ili wanaendelea kupiga tu stori na udada wa Kishua. Lakini mshikaji Zigi akaa anamwambia udada wa Kishua Alma kwamba mimi na wewe tuwe tu kama mtu na kaka, manake mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Huwezi kuamini ya wawili wakawa wanaendelea kupiga mastori ile wana vibe tu. Na baadaye dada Alma kama kuna namna hivi ya kuwa sawa, huwezi kuamini mshikaji Zigi akaa anamkamata anamwendesha bibi Alma, anakuja kumleta mpaka hapa mjengoni Ushuani. Mshikaji Zigi dereva kamwendesha dada, anakuja kumleta mpaka hapa mjengoni kwa baba yake. Na ile baba yake na Alma akaa anamshukuru tu mshikaji Zigi, manake mshikaji Zigi leo kamsaidia binti yake Alma. Huwezi kuamini baba tajiri ile akaa anamshukuru tu Zigi. Na mshikaji Zigi akaa anamwambia baba yake na Alma kwamba unajua Alma yeye ni kama mdogo wangu wa kike, kwa hiyo namsaidia tu kama mdogo wangu wa kike, manake udada Alma amenyoka kinyama. Na basi huwezi kuamini baadaye mshikaji Zigi akaa anafunga safari ili anakuja kurejea magetoni. Kumbe udada Tomboy alishaambiwa, alishapewa taarifa kwamba mshikaji Zigi alikuwa karibu na ule dada Alma mpaka akaa anamwendesha dada Alma akampeleka mpaka nyumbani kwao. Na udada Tomboy Rukia huwezi kuamini baada ya kusimuliwa, Tomboy naye pia akaa anakuja kumwambia Zigi kwamba unajua Zigi, wewe unajitia upo karibu na Alma, sikia nikwambie Zigi, sasa mimi mwenyewe nimetoka na moja kati ya rafiki yako. Wewe ulikuwa unajitia umetoka na Alma na mimi nimetoka na rafiki yako kukukomoa sasa. Na udada Rukia huwezi kuamini akaa anamtaja mpaka jina kabisa. Na mwamba Zigi ile akaa anakasirika kinyama, anakuja kwa mwamba Zigi anamzingua tu kwamba wewe mshikaji, inakuwaje umetoka na pesi yangu ule dada Rukia, inakuwaje umefanya hivyo? Huwezi kuamini Zigi akawa anagombana kinoma na mshikaji, lakini kumbe mshikaji ana genge la wahuni, basi akawa anamtandika kinoma Zigi. Ile Zigi hali yake ni mbaya. Na baadaye mshikaji Zigi akaa anakuja kupewa msaada na udada wa Kishua Alma. Alma akaa anakuja kumsaidia Zigi, na ile Alma akaa anamfariji tu Zigi. Baadaye Zigi akaa anakuja kurejea magetoni, na Zigi hataki kabisa sobo na Rukia unaambiwa. Lakini kumbe Rukia alikuwa anatania tu, sio kwamba akatoka na ule mshikaji. Rukia alikuwa anamwambia vile mshikaji Zigi ili amkomoe mshikaji Zigi, lakini sasa hivi unaambiwa mshikaji Zigi hataki sobo kabisa na huyu dada. Yani hapa ndani sasa hivi baada ya Zigi kupigana na ule mshikaji kule mtani, Zigi hataki sobo kabisa na mpenzi wake Rukia, manake Rukia ndio ambaye kasababisha. Huwezi kuamini bibia Rukia ikawa inamuumiza kinoma, manake bibia Tomboy Rukia yeye ndio ambaye anampenda Zigi. Basi dada Rukia ile akawa anaumia tu, Rukia akawa anateseka kinoma kwamba sijui kwa nini kafanya huu udanganyifu. Huwezi kuamini bibia Rukia anavyoendelea kuumia. Leo akawa anafunga safari anakuja kwa udada Alma. Rukia akawa anakuja anamsingua kweli udada Alma, na Alma alikuwa na mshikaji ambaye anamdai. Huyu mshikaji alikuwa anataka pesa kwa Alma. Huwezi kuamini mshikaji akawa anatoa bastola. Basi bibi Rukia pamoja na Alma wote wakawa wanakimbia, na bibi Rukia akawa anakuja kumpa taarifa Zigi kwamba huwezi kuamini nimeenda kwa Alma, nimemkuta Alma alikuwa na moja kati ya mshikaji, na huyu mshikaji akawa anatutishia bastola. Yani wote mi pamoja na Alma nimekimbia kinoma. Na huku upande wa pili basi kumbe huyu mshikaji baada ya kumsingua Alma na kumkosa, huyu mshikaji akawa anakuja hapa nyumbani kwa Alma. Mshikaji anataka kumfanyia bonge moja tukio baya Alma. Yani huyu mshikaji yeye anamtesa na anamnyanyasa kinoma udada Alma bila sababu, kwa sababu zamani walikuwa kwenye mahusiano, ile akawa anataka kumbaka. Mara ghafla huwezi kuamini mwamba Zigi akawa anaingia hapa ndani. Mwamba Zigi akawa anampiga kinoma huyu mshikaji. Kwa nini huyu mshikaji anamwonea udada Alma? Basi dada Alma akawa anasema kwamba mshikaji mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano na akanirekodi video za utupu, akawa anasema kama nitakuwa simpi pesa basi atavujisha hizo video, na ndio maana alikuwa ananidai pesa, alikuwa ananidai pesa bila sababu, eti kisa asivujishe video. Huwezi kuamini mshikaji Zigi akawa anamtandika mshikaji, na ile wakawa wanamnyang'anya simu yenye hizo video, na wanasema wanafuta hizo video, na ole wake kama anazo nyingine ya posti tena. Huwezi kuamini basi mshikaji akawa anasema haji tena kumuonea udada Alma, na ile mshikaji akawa anatimuliwa hapa ndani anaondoka tu. Na baadaye basi dada Alma akawa anakuja kumwambia udada Rukia kwamba Rukia, mimi na mpenzi wako Zigi hatukuwa kwenye mahusiano, mimi tulikuwa karibu tu. Yaani Zigi alikuwa ananisaidia mimi kama vile dadake, mimi tulikuwa karibu tu. Basi na udada Rukia ndio akawa anakuja kugundua leo kumbe Zigi pamoja na udada Alma hata hawapo kwenye mahusiano. Na dada Alma akawa anamshukuru kinoma mshikaji Zigi kwa jinsi ambavyo Zigi kamsaidia dada Alma kutokea kwa ule mwamba ambaye alikuwa anamnyanyasa kinoma bibi Alma. Na basi baadaye kati ya Zigi pamoja na bibi Rukia ile wakawa wanakuja kurejea hapa magetoni. Basi huwezi kuamini mshikaji Zigi leo akaa amekamata mabegi anajitia kama anataka kuachana kabisa na udada Rukia. Basi Rukia ile akaa anamwomba msamaha kinoma kwamba Zigi, Zigi usiondoke, mimi nakupenda. Lakini Zigi kumbe yote alikuwa anamtania tu udada Rukia, na huwezi kuamini mshikaji Zigi ile akaa anakamata ipete anakuja kumvisha udada Rukia. Manake Zigi anasema anampenda kweli udada Rukia, yani hao wawili wanapendana kinoma sasa hivi, kati ya Tomboy Rukia pamoja na mshikaji Zigi. Tomboy Rukia ameshajua kwamba mshikaji Zigi hata hakuwa na mahusiano na Alma, ile walikuwa wanasaidiana tu. Basi sasa hivi kati ya Zigi pamoja na Rukia ile wanapendana kinoma, mpaka wakawa wanakuja kumtembelea huyu mzee baba yake na Alma. Manake baba yake na Alma akawa anamshukuru kinoma mwamba Zigi. Mshikaji Zigi dereva amemsaidia mtoto wake Alma, na basi baadaye Zigi pamoja na mpenzi wake Rukia ile wakawa wanakuja kurejea magetoni hapa, wanaendelea kufurahia tu. Mara ghafla wakawa wanashangaa mlango unagongwa akiwa hapa magetoni, kumbe ni huyu mzee baba yake na Alma. Basi huwezi kuamini baba yake na Alma akawa anasema nimekuja kuzungumza na Zigi, na huwezi kuamini baba yake na binti Alma akawa anamshukuru kinoma Zigi kwamba Zigi kamsaidia binti yake. Na huyu mzee tajiri basi akawa anasema sasa hivi anataka aanze kufanya biashara ya magari. Basi na hii biashara ya magari atakuwa anasimamia mshikaji Zigi, manake Zigi ana uzoefu kinoma wa daladala. Na alafu huyu mzee akawa anasema atasimamia harusi yote ya mshikaji Zigi pamoja na udada Rukia, manake Zigi alikuwa hana uwezo wa kufunga harusi, na ndio maana udada Rukia alipokuwa anamdai mshikaji amuoe, mshikaji ile akawa anampiga piga chenga tu. Basi utajiri akawa anasema atasimamia harusi yote ya mshikaji Zigi pamoja na udada Rukia. Na mshikaji Zigi dereva basi sasa hivi atapewa magari ya huyu tajiri, na mshikaji Zigi ndiye ambaye atakuwa anasimamia magari ya huyu tajiri unaambiwa. Basi Zigi ile akawa anafurahia kinoma pamoja na huyu dada mpenzi wake Rukia, na huyu mwamba ambaye alikuwa ni kondakta wake na Zigi, basi wote wakawa wanafurahia kinoma. Yani hapa leo ilikuwa ni vibe kama lote unaambiwa. Na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu msigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.
Robotingwa, sisi tunakubali.
Robotingwa, sisi tunakukubali unaposimulia movie roho roboti. Movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega.